Kila mmoja wetu tunapoenda kumalizia mwaka huu, kagua, usiishie kwenye mazuri tu. Jiulize, hivi mimi ni nini inapungukiwa mpaka niishi maisha haya, niendelee kuteseka? Nini ambacho kimepungua kwenye maisha yangu? Maana kikishakamilika mambo yatabadilika. Ukishakikamilisha mambo yatabadilika, mambo yataanza kwenda, vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako. Lakini bila ya hivyo utapiga mark time, utapambana sana, utachakarika sana na utachakaa. Gundua ni nini hicho ambacho hakijakaa sawa kwenye maisha yangu. Ni nini ambacho kijakaa sawa? Hili ndio fundisho ambalo Yesu alimfundisha huyu jamaa ndugu yetu ambaye alikuwa anajipa haki kwamba mimi ninazijua amri hizi kutoka utoto wangu. Na si kwamba alikuwa hazishiki, ni kweli alikuwa anazishika. Na ndio maana Yesu alipomtazama akamkazia macho, akaona huyu mtu kweli hadanganyi, lakini akajua analo neno moja amepungukiwa. Hilo ndio linamfanya asione baraka kamili ya Mungu, asione baraka kamili ya Mungu. Hakuna kitu, hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kumfanya Mungu asitende kitu kwenye maisha yako, asitende kitu kwenye familia yako, isipokuwa kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, hakijakaa sawa kwenye maisha yako, utateseka sana. Kumbuka rafiki yangu Deo Sukambi, yeye ni mwanasaikolojia. Siku moja alikuwa ananisimulia, anasema mara nyingi ninapofanya kazi zangu za counseling hii, mara nyingi mtu ambaye analeta matatizo kwamba kwenye familia yake kuna tatizo, mme wake ni mbaya kama shetani, mara nyingi wanapoendelea na process hiyo ya kujikagua, ya kujipima, ya kushauri, anakuja kugundua yule anayeleta hiyo kesi ndio mwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya anaangalia vile vitu vizuri anavyovifanya kwenye familia, hajajiangalia yeye ana tatizo gani, yeye ana shida gani. Maana ukirekebisha tu hilo linabadilika, maisha yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upate kitu ambacho hakijakaa sawa katika maisha yako. Ukishagundua hiyo, baraka ya Bwana itakuwa juu yako. Lakini ukiendelea kujipa haki na kuonekana kwamba wewe huna tatizo, wewe ndio malaika wa familia, maisha yako hayatafika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.